Hii movie yetu ya leo inaitwa Accidentally Us. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Make sure una subscribe kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu mrembo anaitwa Amara, alikuwa anacheza zake laptop hapa. Sasa kuna huyu ndugu yake anakuja anaitwa Zara, alikuwa anacheza hapa, anasema hey, finally nimepata sehemu ya kwenda aisee. Huwezi kuamini weekend hii hapa kuna party imeandaliwa na Jason. Umeona sasa anayemwambia namaanisha Amara sio mtu wa party kabisa, ni mtu ambaye anafanya mambo yake, anajifungia tu ndani, anafanya mishe zake, na huyu dada hajawahi kukutana na mwanaume yoyote, yani namaanisha ni bikira. So anamwambia kwamba sikiliza, unajua mimi ratiba zangu kabisa haziendani na mambo yako, kwa hiyo siwezi kabisa hiyo party, nenda mwenyewe. Zara akasema no, lazima uende hii hapa kwa ajili yangu. Najua wewe sio mambo yako, lakini fanya hii kwa ajili yangu, tunakuomba. Kila siku utakuwa unakaa ndani wewe tu, umeona? Sasa akana mshawishi rafiki yake kwenda, na Amara akasema unajua hata nikienda sina hata nguo za kuvaa. Yaani mimi unavyoniona hivi ndo nilivyo hivi hivi. Basi Zara akasema tutajua tutafanya nini, lakini lazima uende kwenye hii party. So tunaona analazimishwa kwenda sehemu ambayo yeye mwenyewe alikuwa hataki kwenda. Okay, so wamekubaliana kwamba watafanya hivyo, na leo ilikuwa ni siku ambayo ndo wanaondoka sasa. Sasa wamejiandaa zao usiku hapo, wanamtoroka mzee ambaye ndo baba mwenye nyumba ama babake na Amara alikuwa amelala hapo. So wamemtoroka na wameenda kwenye party. Sasa wamefika kwenye hii party huku kuna jamaa yetu anaitwa Jason, ni jamaa fulani hivi mtoto wa kitajiri na ni maarufu sana, ni mtu ambaye ana spend pesa vibaya, so watoto wa mjini wanamjua vizuri. So walikuwa na enjoy hapo na watu walikuwa ni wengi sana, wanawake kwa wanaume. So anacheza zao. Amara sio mambo yake, so amekuja hapa aelewi hata cha kufanya. Sasa kila mtu anamuona ni mgeni, lakini pia anaogopa na anashangaa vitu anavyovifanya kwa sababu yeye havifanyagi kabisa. So jamaa yetu huyo hapa ndo Jason, na alikuwa anapiga zake picha hapo, amemuona mrembo Amara na hajai kumuona kabisa, na akaona mbona hii sura mpya imetokea wapi sasa, umeona? So akaanza kumnyapia nyapia. Sasa baadaye unaambiwa jamaa yetu kamfuata Amara. Amara akawa amekunywa hapo na amelewa kinoma, anasema hey, aisee, ni mara yangu ya kwanza kunywa vitu kama hivi. Jamaa anasema oh, hujai kuwa kwenye party? Unaonekana ni mgeni, hujai kuona, sijai kuona kwenye party zangu. Amara anasema ah, kumbe hii party ni ya kwako, mimi sijuagi hata. Nimekunywa hii pombe nimelewa aisee. Sasa mshikaji wetu alivyomuona huyu dem tayari ameshalewa, akaona okay, ngoja nifanye kitu hapa. So akawa amepiga naye story nyingi sana hapo, na huyu msichana akawa kama zimeshuka chini. Sasa mshikaji wetu akamwambia twenzetu chumbani. Basi moja kwa moja ameingia kwenye chumba cha mshikaji, na bila kujua Amara akawa amelala na mshikaji. Nakumbuka Amara sio mtu ambaye amewahi kutembea na mwanaume yote, so alikuwa ni bikira. Jamaa akawa ameitoa bikira yake kwa mara ya kwanza hapo. Ameshtuka baadaye baada ya pombe kukata, anashangaa, hey, niko wapi hapa? Nimetekwa, wewe umeniteka eh? Muone. So mshikaji wetu naye anaamka anasema, ah, wewe mwacha wenge basi, mbona unajifanya kama vile uelewi kinachoendelea? Wewe mwenyewe si umekuja hapa na ulikuwa unanishawishi. Anasema, ah, wewe umenitumia mimi, umeniona nimelewa ukanitumia. Jamaa akasema nimekutumia? Wewe mwenyewe ulikuwa unahitaji na kila kitu kinaweza nikakiprove kwa sababu kuna video. Akasema mimi nionyeshe video. Nionyeshe kama ni mimi kweli nilikuwa nahitaji hichi kitu. Jamaa yetu akawa amemuonyesha video na inaonekana Amara pia alikuwa anamkisi mshikaji na walikuwa wana enjoy kwa pamoja. So wakati mshikaji analalamika anashangaa kuna damu kwenye shuka lake hapo. Anajiuliza kwani huyu dada ni bikira? Akamwambia kwamba subiri, wewe hujawahi kukutana na mwanaume yote? Amara akasema sikiliza, hii siku iliyotokea, yani hichi kitu kilichotokea hapa, jifanye kama vile hujakiona, na ukiniona sehemu yote nikimbie, yani jifanye kama hatujuani, sawa? Akawa ameondoka zake. Sasa mshikaji akawa anajiuliza, ina maana huyu binti ni bikira? Mbona siamini, sielewi kilichotokea. Akawa amepotezea akalala. Basi unaambiwa amekuja huku akawa ameenda kumwamsha Zara. Anamwambia Zara tuondoke, muda umeshaenda. Zara anasema ah, mbona ni usiku sana, si tusubiri tu mpaka pakuche. Basi Amara anasema no, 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 tuondoke. Kila mtu naambiwa amelala kwenye party baada ya kulewa sana hapo. Basi wakawa wameondoka zao na wamerejea nyumbani, mzee alikuwa bado hajashtuka. Umeona? Basi leo anaongea anasema aisee, ile party ilikuwa imenoga, lakini wewe unajifanya una haraka sana. Sasa kwa nini ulikuwa una haraka? Alafu niambie ulikuwa wapi? Mbona nilikuwa nakutafuta sikuoni? Sasa alikuwa afahamu kwamba mwenzie Amara alienda kulala na yule jamaa yetu Jason, na Amara akamwambia kwamba nilikuwa napiga story na Jason. He? Basi unaambiwa Zara akasema ulikuwa unaongea na Jason? I say Jason ni mwanaume ambaye ni adimu sana kuongea naye. Alafu kama amekupenda mpaka ameongea na wewe, eh? Yaani amekwambia kitu gani kingine? Hajakupenda, umeona? So alikuwa na mshangaa mwenzie kwamba huyo Jason yeye akiwa anaongea naye waga anashoboka sana, lakini unamwona Amara hata ashtuki kukutana na yule mshikaji, akati ni mshikaji fulani hivi maarufu sana. Sasa anasema amefanya kitu gani? Akasema hamna tulichokifanya, ni tulikuwa tunapiga tu story. Umeona, akawa amemficha rafiki yake, I mean ndugu yake huyu. Basi unaambia siku ya leo huku Jason alikuwa amelala na mwanamke mwingine hapa na akampatia pesa baada ya kupatiwa hii huduma, na huyu dada akasema kwamba vipi, unatamani nirudi baadaye? Jamaa akasema wewe nenda nyumbani, tutawasiliana, umeelewa eh? Basi wakati huo pia anaingia mwanamke mwingine huyu anaitwa Tanya, akasema Jason, huyu ni nani? Jamaa yetu Jason akamwambia kwamba oya, tutaongea kama nilivyokuambia, si ndio? Basi Tanya amekaa hapo na akaanza kusema kwamba Mbona sikuelewi Jason, huyu ni mwanamke ambaye ametoka chumbani kwako? Jamaa yetu akasema kwamba wewe unauliza kama nani? Akasema ah, mimi na wewe tupo kwenye mahusiano. Jason akasema he, mimi na wewe? Akasema ndio. Yaani mimi tunawasiliana kila siku, unanitumia pesa za matumizi. He? Tunalala pamoja. Sasa unasemaje tupo kwenye mahusiano? Jason akasema kwamba sikiliza, ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi, sawa eh? Kwa hiyo fanya mambo yako na usinipangie nani nikutane naye na nani nisikutane naye. Umenielewa? Basi unaweza ukaona tabia ya Jason ni kuweza kulala na wanawake na kuwatosa kama hivyo, kwa sababu familia yake ina pesa, umenielewa eh? Na yeye anaona kama hichi ni kitu sahihi. Basi unaambiwa leo alikuwa anaongea na simu, mlango umegongwa hapo, ameingia ni mamake na Jason. Anasema Jason, mbona humu ndani pananukia kama vile kuna mziki yani pananukia kama kulikuwa na mziki mkali, lakini pia kulikuwa na watu wengi sana, perfume ni nyingi. Umeona jamaa anasema kwamba ah, mama si unajua tena eh? Jason mama yake na Jason anasema kwamba sikiliza, inabidi ubadilike mwanangu, maisha yameshabadilika. Hizi pesa ambazo unatumia za baba yako inabidi usahau na uanze kutafuta za kwako. Jamaa akasema mama, mimi natafuta pesa zangu, ndio maana sasa hivi unaona nipo kwenye mambo ya crypto, yani na invest pesa ambazo napata kwa baba na tengeneza pesa zangu. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi sitengenezi pesa, umeelewa? Basi mama yake anajua kabisa huyu kijana anaelewa kishua, na anamwambia kwamba inabidi uweze kujituma na hii nafasi ambayo unayo sasa hivi utajutia baadaye ukipoteza. Anasema mama, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi moja kwa moja hapo simu ikawa imeita ya Jason na akawa amepokea ni ya mwanamke. Mwanamke anasema nije saa ngapi? Basi unaambia Jason kamuuliza mamake, mama unaondoka saa ngapi? Mamake akasema mjinga, unaniuliza mimi naondoka saa ngapi? Eh? Basi jamaa yetu akasema kwamba ndakwambia, basi ndakwambia kwa sababu kuna mama yangu hapa, umeona? So unaweza ukaona kwamba hata Jason haogopi wazazi wake kuhusiana na mambo ya kuleta wanawake kwenye nyumba. Mamake na Jason anasema kwamba da, hey, mwanangu, yani huyu sijui ana matatizo gani. Yaani hata mind unaambiwa kwa sababu maisha ya kishua tena. Sasa huku upande wa pili unakuja kumuona Amara alikuwa anacheza zake laptop hapo. Baba amekuja anamwambia vipi binti yangu? Anasema safi. Akasema hivi unamkumbuka Raymond? Akasema Raymond gani? Yule rafiki yangu, yule kijana yake Emeka amerejea kutokea huko alipokuwa anasoma. Sasa nilitaka kukutana naye. Muone baba anashawishi binti yake aweze kukutana na kijana anaitwa Emeka na labda aweze kutengeneza mahusiano. Basi Amara anasema baba, mimi siwezi nikafanya hivyo kitu. Yaani sitaki kuingia kwenye mahusiano sasa hivi. Babake anasema sio mahusiano, mjuane tu muweze kufahamiana na labda mtatengeneza urafiki. Umenielewa? Ila sisema kwamba mnatakiwa mdeti, muone. Basi tunamuona Amara analazimishwa hicho kitu hapo. Anatokea ndugu yake Zara hapa. Alikuwa amekuja amepulizia perfume. Amara anasema, "Eh, hiyo perfume gani? Mbona inaonekana kwanza inanukia vibaya, afu ni bei rahisi?" Akasema we, bei rahisi? Hivi unajua hiyo perfume nimenunua shilingi ngapi? Basi hapo hapo Amara akaanza kusikia kichefuchefu, akaenda kutapika. He, baba anajiuliza kitu gani kinaendelea? He, anaumwa au? Basi alivyorejea akasema aisee, mimi sijisikii vizuri. Basi mzazi wake akamwambia kwamba twende hospitali tukapime, umeona? Basi unaambiwa baadaye mzee amerudi baada ya kutoka hospitali, Amara ana mimba, umeona? Basi mzee anasema aisee, siamini. He, siamini kabisa. Haya ni majibu yako Amara. Wewe ni mjamzito. Basi Amara akawa amepiga magoti anasema baba nisamee. Baba anasema kwamba aisee, yani baada ya kukulinda kote umefanya kitu gani? Hem, niambie mimba umeipata vipi? Basi Amara anasema kwamba kuna siku tuliondoka tukaenda Lake Phase 1 ambayo ilikuwa ni sehemu ambayo ndo nyumba ya kina Jason anapatikana. Akasema ulienda Lake Phase 1, ulienda kufanya nini huko? Umeona? Na ulienda lini? Mbona sielewi? Umeona? Kwa hiyo wewe sio bikira tena, si ndio? Basi mzee akawa ameumia sana, na ukiwa na mimba tayari inamaanisha umekutana na mtu eh. Basi mzee akajua da, nimeshapoteza hapa. Yaani nilivyokuwa namwamini huyu binti lakini ameshaniangusha. Basi unaambiwa, akamwambia kwamba unamuelewa huyu kijana ambaye hii mimba ni ya kwake. Akasema ilikuwa ni siku ya party tu, tulienda kupati kwenye nyumba na nikalala na huyu kijana hata simjui. Basi mzee akazidi kuchanganyikiwa, unaambiwa analia tu hapo mzee. Muone. Basi Amara akawa amejilaumu sana kwa mambo aliyoyafanya siku ile. Muone. Lakini pia Zara amerudi baadaye, anamwambia Amanda, vipi, mbona amini Amara, mbona uko sawa? Basi akasema kwamba hivi unafahamu na ujauzito? Akasema una ujauzito? Akasema ndio. Tunafanya nini sasa? Akasema tutafanya nini na baba tayari anajua. Basi Zara akaona oho, mzee amejuaje sasa? Amejuaje sasa? Umeona? So akaanza kujilaumu mwenyewe hapo kitu ambacho kimetokea. Basi ikabidi tu Zara aweze kumpatia moyo ndugu yake hapo. Basi unaambia siku ya leo jamaa yetu Jason alikuwa na party huku na moja kwa moja unaambia mzee na Amara wakawa wamekuja hapa. Akasema aisee, kati yenu hapa ni nani ambaye ni Jason? Jason akasema ni mimi. Akasema okay, wewe ndio umempatia binti yangu mimba, si ndio? He, kila mtu akawa anashangaa mimba. Basi unaambiwa Jason akawaambia washikaji zake waende chumbani mara moja. Akawa amekaa hapo. Mzee akasema kwamba hivi wewe ni kijana wa ajabu sana. Jamaa akamkaribisha mzee chakula. Mzee akasema mimi niache, sijaja kwa ajili ya chakula hapa. Alafu mbona una adabu? Hivi huyu binti baada ya kuja hapa ukaamua kulala naye, wewe unamjua huyu? Ni mpenzi wako wewe?
Muone. So jamaa yetu akawa na jeuri akasema kwamba sikiliza, kama anasema na mimba yangu, basi sikiliza, mimi ndawajibika kwenye kila kitu, ndalea hiyo mimba, ndatuma pesa na mtoto akizaliwa pia ndamhudumia, hamna shida. Muone. Basi mzee akasema kwamba hivi unajielewa unachokiongea kijana, eh? Huna adabu, hujafunzwa, unadhani pesa ndo kila kitu, si ndio? Yaani baada ya kumpatia mimba binti yangu unasema kwamba utatoa pesa kwa ajili ya kumhudumia mtoto. Jamaa akasema sasa mimi nifanye nini kwenye hilo hapa? Basi unaambiwa mzee akaona huyu kijana hajielewi na akamwambia kwamba nitakuonyesha kitu ambacho nitafanya. Umeelewa? Basi mzee moja kwa moja amerudi nyumbani, Amara anajaribu kumwomba msamaha mzee wake na mzee anasema kwamba wewe ni mpuzi. Yaani katika vijana wote umeamua kwenda kukutana na yule kijana ambaye hajielewi. Ananiambia mimi maneno ya kipumbavu, hajielewi yule kijana. Hivi ulianzaje mpaka kulala na yule kijana? Basi mzee anamlaumu binti yake hapo. Basi unaambiwa moja kwa moja akawa ametokea Zara na akasema kwamba anajua nyumbani kwa kina Jason, so anaweza akaenda akafix haya mambo. Mzee akasema nionyeshe mara moja ni wapi. Basi unaambiwa kweli leo ameenda kwa kina Jason hapa na mlinzi amewakaribisha akasema nataka nimuone mzazi wa Jason. Mimi ni mzazi wa binti ambaye Jason amemtia mimba. Basi unaambiwa moja kwa moja mlinzi akawa amewaruhusu ameingia hapo na mzee akajieleza akasema kwamba mimi naitwa Mr. Uche na nimekuja hapa kwa sababu kijana wenu amemtia mimba binti yangu na nilivyoenda kumuuliza ameniletea jeuri nyingi sana. Hivi mnajua wenyewe uchungu wa kuweza kupata binti yako ana mimba na mtu ambaye hatajielewi? Basi unaambiwa wazazi wakawa wamemsikiliza mzee Uche hapa na wakawa wamekubaliana kitu kwamba inabidi hawa watu waweze kukaa na waweze kudiscuss kitu ambacho kitaenda kufuata baada ya hilo. Mr. Uche akasema kwamba kijana wenu hajielewi na sidhani kama mmemlea kwenye maadili mema. Sasa sijui tutaenda kufanya kitu gani kwenye hili swala hapa. Akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa baadaye jamaa yetu Jason ameitwa na wazazi wake. Mzee anasema kwamba wewe ni kijana mpuuzi sana. Sijui hata nilikulea vipi. Na unaona kama kila kitu unacho sasa hivi duniani, si ndio? Ndio maana unaweza ukalala na wanawake unaowataka wewe, si ndio? Sasa sikiliza, huyu binti ambaye umemtia mimba anaonekana ni binti ambaye amelelewa kwenye mazingira mazuri sana. Sasa sitokubali mimi kama mzazi wako niweze kuaibishwa na kijana kama wewe kwa malezi ambayo tumekupatia sisi. Basi wakawa wamediscuss hapo na wamekubaliana kwamba inabidi waende kwa Mr. Uche na wamuombe msamaha na ikiwezekana waweze kufix haya mambo, wajue wanafanya vipi. Mzee akawa amemalizana na kijana wake hivyo, na kijana alikuwa anajibu kwa jeuri, lakini mzee akasema kwamba hili umelifanya mwenyewe, kwa hiyo lazima ulilipie. Umeona? Kwa sababu jamaa alikuwa anasema kwamba yule binti alikuwa hajielewi kwa sababu mbona wengine mimi nalala nao na hawapati mimba. Basi mama akasema sijajua hata tumekulea vipi mpaka unatujibu hivi, lakini wewe ni kijana mpuuzi sana. Basi unaambiwa leo huku Mr. Uche alikuwa na binti yake na anamwambia kwamba tumediscuss na familia ya Jason na wewe unaenda kuolewa na Jason. Basi Amara anasema aisee baba, mimi naenda kuolewa na mtu ambaye simjui. Mzee akasema ndio ulichokuwa unakitaka, kwa sababu ungekuwa hutaki haya mambo usingeenda kumpanulia mapaja mtu ambaye humjui. Kwa hiyo lazima ukaolewe. Umeona? Mimi siwezi kukubali kubeba hii aibu. Basi unaambiwa Amara analazimishwa kuolewa leo na mambo yamepita hivyo. Basi huku upande wa pili pia jamaa yetu Jason anapewa taarifa hizi za ndoa. Anasema ndoa? Mimi naendaje kumuoa binti ambaye hata simjui? Basi wazazi wakasema kwamba yule binti anaonekana yupo kwenye familia yenye maadili na njema. Sasa kama ulikuwa umeshazoea kukutana na mabinti ambao ni wapuuzi, basi inabidi leo sisi kama wazazi tuchukue maamuzi ya kwamba lazima ukaolewe na huyu, ukamuoe huyu binti. Yani huyu binti aolewe na wewe. Basi jamaa yetu akawa amepinga hapo, lakini mzee wake akasema kwamba na ukikataa hichi kitu basi ujue kabisa utumii mali yangu yoyote na pesa ambayo nilikupatia kama mtaji, basi hata hiyo pia naweza kaichukua. Jamaa yetu akawa amebaki dilema hapo, unaambiwa. Basi huku unaambiwa leo tunamwona Amara yuko na Zara wanapiga story na anamwambia kwamba nimeambiwa nikaolewe na Jason. Unadhani hichi kitu ni sahihi? Mimi yule mwanaume hata simjui wala hatujui, hatushei chochote ambacho kinaendana na sisi. Sasa tutaishije? Basi unaambiwa Zara akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa? Na yote haya unafanya kwa sababu tayari una kiumbe cha huyu kijana, lazima mkubali tu, na hata kama mtaishi kwa ugomvi mtapendana tu siku moja. Basi wakawa wanapeana moyo hapo. Jamaa yetu huko na rafiki yake leo anasema aisee, mimi bado natakiwa nitengeneze legacy yangu, natakiwa nitengeneze jina langu. Leo naambiwa nikapewe mwanamke nimuoe. Siwezi aisee. Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Yaani mzazi wangu ananiambia kwamba nikikataa atanipola kila kitu kweli. Jamaa anasema lakini haya mambo yote si umeyataka wewe mwenyewe. Uliweza kulala na yule binti ulikuwa hujui hata vizuri. Umeona? Basi jamaa akasema ujue nitafanya kitu gani? Mimi nitakubali kumuoa yule binti, lakini yeye mwenyewe ataondoka kwenye nyumba kwa sababu atakutana nacho kitu ambacho nitakuwa namfanyia. Lazima mwenyewe aondoke. Lakini pia lazima ajutie kukutana na mimi na kunijua kwenye maisha yake.
So jamaa anaapia kwamba lazima Amara atajutia baada ya hichi kitu ambacho kinaenda kufanyika. Basi kweli unaambiwa siku zimeenda na leo ilikuwa ni siku ya ndoa na mila zote zikafanyika hapo, wakaoana. Mambo ya kunywa maziwa tena kukubali kumpokea mwenzio na vitu kama hivyo hapo. Basi unaambiwa baadaye jamaa yetu ametoka na rafiki yake huku nje. Rafiki yake anamwambia kwamba oya, mbona una mawazo sana? Kwani hujapenda hichi kitu? Jamaa akasema unajua kabisa mimi simjui binti. Yaani unaniambiaje napendezwa na hichi kitu kinachoendelea? Ghafla anatokea Amara, alikuwa pia anataka kujificha, anashangaa anakutana na nani? Na jamaa yetu Jason. Anasema, yaani nilikuwa nakukimbia wewe alafu nimeenda kukutana na wewe. Aisee, yaani unanitia kichefuchefu nikikuona. Jamaa anasema sasa umekuja kufanya nini hapa? Si ungeondoka wewe na mzazi wako. Umekuja kwenye nyumba yetu kufungishwa ndoa, si ungeondoka hapa? Amara akasema nafanya hivi kwa sababu tu nina kiumbe chako kitumboni, lakini ujue kabisa mimi na wewe, hii ndoa ni karatasi tu. Mimi na wewe hakuna ndoa hapa. Umenielewa vizuri? Na mtoto akishakuwa mimi nafanya mambo yangu mwenyewe. Basi akawa ameondoka. Basi unaambiwa leo wame move on together, yani wamehamia kwenye nyumba pamoja, waishi pamoja kama mke na mume tayari. Jamaa anamwambia sikiliza, upande huu ni wa kwangu, upande ule pale ni wa kwako, alafu sitaki kabisa mazoea, kila mtu afanye mambo yake kwenye nyumba. Amara akasema hata mimi mwenyewe nitaka nikwambie hivyo hivyo, sitaki kushirikiana na chochote kuhusiana na wewe. Umenielewa vizuri? Basi unaambiwa wakawa wamepeana dili hilo, na tunamuona baadaye Amara alikuwa anapika zake hapana, apembua vyakula ambavyo ameviweka kwenye kabati yake hapo. Jamaa anatokea hapo. Anaambia kwamba mbona una search kabati yangu vipi? Tushapeana kila kitu ndani. Akasema wewe sikiliza, nisitafute chakula. Na kumbuka kwamba hata kama hufanyi kwa ajili yangu mimi, mtoto wako anahitaji vitu kutokea kwako. Umeelewa? Basi wakawa wanazidi kulumbana hapo. Baadaye jamaa yetu anachezea zake kompyuta hapa anafanya kazi. Amekuja Amara anasema najisikia kunywa supu ya okara. Akasema okara supu sasa hivi? Akasema ndio, mtoto wako ndo anataka kunywa hiyo supu, mimi sio mimi. Kwa hiyo mimi nataka hiyo okara supu sasa hivi hapa. Kanitengenezea au kaninunulie. Mimi siwezi kabisa kulala bila kupata hiyo supu. Jamaa akasema uone mimi niko busy na kazi. Akasema sasa kazi na mtoto wako nani ni muhimu msee? Nenda sasa hivi kanitafutie mimi hiyo supu. Mshikaji wetu unaambiwa ameng'ang'anizwa hapo mpaka ikabidi jamaa aondoke. Sasa alivyoondoka unaambiwa anarejea baadaye anamkuta Amara anakula zake chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa tayari. Akanashangaa, wewe umeniagiza nikanunue supu, sasa kwa nini unakula chakula ambacho ulisema hutaki kula? Amara akasema sio mimi, ni mwanao sasa amebadilisha ratiba, kwa hiyo usinilaumu mimi. Jamaa akasema yani unajua mimi nimetembesha masaa mawili barabarani kutafutia hii supu, afu sasa hivi unaniambia eti umebadilisha routine, ni mwanangu anataka hivyo. Basi unaambiwa Amara akamwambia kwamba sasa mimi nifanyeje? Mwanao ndo ametaka hivyo. Muone. So jamaa akawa anaona kama haya ndo maisha ninayopitia sasa sitoweza kuishi na wewe. Yaani usinichanganye kabisa. Umenielewa wewe mwanamke? Basi unaambiwa Amara akawa anacheka tu baada ya kuona jamaa anateseka. Sasa leo ilikuwa ni weekend na unaambiwa wameitana hapo na marafiki zake nyumbani, wanakula zao muziki, wanakunywa. Basi unaambiwa akatokea Amara akasema, jamani, kwani hamuoni kwamba hapa ndani kuna mama mjamzito na mnanipigia kelele? Mnataka huyu mwanangu azaliwe akiwa asikii, si ndio? Mnataka mwharibu ngoma zake za masikio. Jamaa akasema, mbona muziki wenyewe sio mkubwa? Akasema sio muziki mkubwa, hivi unajielewa? Alafu wewe ndo baba mtoto alafu unasema sio muziki mkubwa. Kama huyo mtoto unataka azaliwe akiwa asikii na wewe una pesa na wazazi wako unaweza ukampeleka sehemu yoyote, sawa, lakini ujue kabisa nyie ndio mtakuwa chanzo cha haya mambo yote. Basi unaambiwa marafiki walivyoona huyu mwanamke anaongea sana, wakaamua kucheza, unaambiwa. Basi jamaa akasema kwa hiyo umenifukuzia marafiki zangu, si ndio? Akasema wewe mwenyewe jitambue basi. Hebu angalia wanaume ambao unatembea nao unaoita marafiki. Wengine hawajielewi, wanaonekana wana njaa kali. Watakupoteza tu, hamna chochote wanachohitaji hapa zaidi ya pesa zako wewe. Kwa hiyo jiangalie marafiki ambao unatembea nao. Mimi nakwambia tu, muone. Basi jamaa wetu akaona okay, huyu mwanamke anaanza kunipangia cha kufanya, si ndio? Basi unaambia siku ya leo akawa ametoka zake out na akachelewa kurudi. Basi alivyorejea nyumbani anagonga mlango hapo, Amara alikuwa anamsikia vizuri tu na hataki kufungua maksudi. Anasema wewe unarejea sasa hivi nyumbani, utaona. Basi unaambiwa jamaa amegonga sana hapo masaa na masaa mpaka akaamua kukaa chini hapo. Anakuja kufungulia baadaye anasema, "Yaani wewe nyumba yangu mwenyewe unanitesa, si ndio?" Amara anasema, mimi ni nafanya ulinzi wangu. Yaani inawezekana urudi saa 9 hapa alafu mimi nifungue tu mlango ghafla. Kama ni watu wengine sio wewe, mimi najuaje? Sasa hivi watu wanavaa mpaka maski za kufanana uso. Jamaa akasema kwamba hivi unajielewa unachokiongea wewe? Yaani hii nyumba utaiona chungu. Mimi naamua kufanyia maisha yawe marahisi hapa, lakini unataka kufanya mwenyewe maisha yawe magumu. Basi unaambiwa Amara akasema kwamba utajua mwenyewe. Umeona? Basi huku jamaa leo anafanya zake kazi, amejifungia chumbani, hataki tena kukaa sebleni. Amemfuata hapa. Amara anasema kwamba mimi najisikia kunywa supu. Umeona? Basi jamaa akasema, yaani huoni kwamba mimi nafanya kazi? Akasema sasa mimi nafanya nini? Mwanao ndo anataka kunywa hiyo supu. Umeona? Mshikaji akasema sikiliza, nenda kaode, chukua simu, oda akuletee supu nyumbani. Akasema mimi siwezi. Jamaa akasema basi chukua gari kanunue mwenyewe. Amara akasema siwezi kutembesha gari mimi. Umeona? Basi jamaa akasema I say, yani kwa nini unanifanyia hivi lakini? Umeona? Amara akasema sasa ni mwanao sio mimi.
Jamaa akasema poa, nakupeleka huko ninapokupeleka na siku nyingine siwezi kukupeleka. Kama hujui kutembesha gari utajua mwenyewe. Umeona? Basi jamaa akambeba hapo, wakawa wanaelekea kutafuta hiyo supu. Sasa wakati hapo njiani, si Amara akaona mahindi bwana. Akasema sikiliza, simamisha, nimeona mahindi. Jamaa akasema ah, wewe si unataka supu, mahindi yameingiaje tena hapa? Akasema ah, mwanao amebadilisha ratiba, anasema anataka mahindi. Umeona? Jamaa akasema ah, mbona unanisumbua sana wewe? Akasema sasa kama wewe unaona huwezi kuninunulia mahindi mimi, nani mwingine anunulie mahindi? Kama ulikuwa hutaki kunipa hii shida, basi nirudishe kwetu, babangu mimi atanilea, atanitunza. Kama hutaki kunihudumia mimi. Basi jamaa unaambia akamruhusu kachukue mahindi. Basi unaambia mara ameenda amenunua mahindi hapo na wamerejea nyumbani. Jamaa akawa na hasira kinoma leo, alikuwa ame trade hapo lakini pesa zake zimepotea, yani soko lilikuwa baya siku hiyo kwenye mambo ya crypto. Basi unaambiwa Amara anamkuta jamaa hapa, anamwambia Jason anasema kwamba sikiliza, leo sitaki uniambie chochote, nimevurugwa, niache, niache, yani niache Amara, niache, siko vizuri. Amara akamwambia kwani kuna kitu gani ambacho kinakusibu? Basi unaambiwa alivyokaa akamwona jamaa ana trade pale na alikuwa ameweka pesa na soko lilikuwa baya siku hiyo, kwa hiyo ni kama analiwa siku hiyo hapo. Akaambia kwamba wewe unawekaje pesa kwenye soko ambalo limeshuka kama hivi? Hemu uweze kuweka hizo pesa soko likifika maeneo fulani. Akawa amemuelekeza mambo ya trading hapo. Basi unaambia jamaa anashangaa huyu demu anajua nini kuhusiana na trade. Basi akafanya hicho kitu ambacho ameambiwa hapo. Ghafla unaambiwa pesa zikaanza kurejea juu. Basi jamaa akamkumbatia, ah, Amara umejuaje haya mambo ese? Umeona, akawa anafurahia hicho kitu hapo. Basi unaambiwa jamaa kama amefurahishwa na hicho kitu na Amara akamwambia kwamba kesho ni ratiba ya hospitali, vipi utaenda? Basi jamaa kwa sababu alikuwa ameshapata furaha hapo akamwambia haina noma. Basi unaambiwa leo akawa ameenda hospitali hapa na wamechukua vipimo, baadaye wanatoka hapo. Wameingia kwenye gari, jamaa yetu akawa ameangalia ile picha ambayo ilikuwa ni ya mtoto tumboni kwa Amara. Basi akawa anaona hivi ni kweli mimi naenda kuwa baba? Unajua ni kama ilikuwa masiara hivi. Basi akaanza kumwangalia huyu binti pia, akaona okay, inawezekana natakiwa niwe serious na haya mambo kwa sababu tayari nimeshakuwa mtu mzima. Akamwambia unataka kula nini leo? Au mtoto anataka kula nini? Amara mwenyewe akashangaa, huyu jamaa ameuliza leo. Akasema anataka, ngoja nimuulize mtoto. Akamwambia mtoto unataka nini? Akamjibu akamwambia mtoto amesema anataka ice cream. Jamaa akasema okay, ice cream. Ice cream na nini? Amara akasema mbona umeniuliza na nini? Jamaa akasema kwa sababu najua haiwezi kuwa ice cream peke yake. Hem niambie usije ukanisumbua baadaye. Basi akamwambia ice cream na supu. Basi unaambia jamaa akamempeleka kununua hivyo vitu. Leo Amara amelala peke yake huku na ikaonekana kama ameota ndoto mbaya, akashtuka. He? Umeona, moja kwa moja akamfuata Jason akasema nimeota kuna simba na mamba wanataka kumtafuna mtoto wetu. He? Jason akasema simba ametokea wapi sasa? Akasema sijui, mimi nimeota tu. Basi jamaa akamwambia kwamba basi poa, wewe lala hapa, mimi nitalala zangu chini. Umeona? Basi unaambiwa Amara akasema usilale chini, lala tu hapa tulale pamoja. Kumbuka walikuwa ni maadui hawa, lakini sasa hivi inaonekana kama vile wanaanza kuiva hivi, yani wanakuwa pamoja. Basi unaambiwa kweli wakawa wamelala hapo, na baadaye usiku unaambiwa wakajisahau wakakumbatiana. Basi Amara amekuja kushtuka baadaye, anashangaa mshikaji alikuwa amemkumbatia. Basi asubuhi na mapema hodi ikawa imepigwa kwenye nyumba. Ameenda kufungua anamkuta ni yule mwanamke Tanya, kama unamkumbuka. Basi ameingia hapa Tanya na kitumbo kimejaa, anasema kwamba eti ana mimba ya Jason. Akasema nina mimba yako hii hapa. He? Jason akashangaa, mimba yangu? Wewe unaongea nini? Basi ghafla pia anatokea Amara. Anasema vipi Jason, huyu ni nani? Basi Tanya akasema kwa hiyo wewe kumbe unanikataa mimi kwa sababu hichi kinyago ambacho umekiweka ndani kwako, si ndio? Angalia mwanamke alivyomshamba huyu. Unaambiwa Amara akasema kwamba angalia kauli yako ya mdomo wewe mwanamke, nitakuumiza. Yaani usinione mimi ni mfupi hivi ukazani mimi ni naendana na wewe, nitakuumiza ese. Tanya akasema sikiliza, unajidanganya. Jason mimi ananipenda mimi na yuko tayari kabisa kunichagua mimi kutokea kwako. Umeona? Jason akasema sikiliza, usijidanganye, mlango nimeufungua, naomba uondoke. Ondoka sasa hivi hapa. Akawa amemfukuza Tanya, unaambiwa. Basi muda huo Amara akawa amechukia kwa sababu akawa ameona kwamba Jason alikuwa na wanawake wengine pia pembeni. Basi unaambiwa hiyo siku jamaa yetu amejiletesha zawadi hapa kwa ajili ya kumbembeleza Amara, lakini Amara alikuwa amechukia. Basi unaambiwa jamaa anamwambia naomba unisamee basi, zawadi hizi hapa kwa ajili ya mtoto na hizi hapa ni kwa ajili yako. Hebu angalia basi ni nzuri. Basi jamaa akawa ameona Amara amechukia na akaamua kumwacha hapo mara moja. Basi jamaa alivyoondoka, Amara kumbe alikuwa hajachukia wala nini, akawa amefurahia zile zawadi sana. Umeona sasa unaambiwa leo amekuja Zara na alikuwa amesafiri mara moja. So anamwambia kwamba yani umenitosa wewe. Akasema hamna, si unajua tena mambo ya kazi. Vipi mnaishije hapa ndani? Akasema safi, mambo yanaendelea. Basi jamaa yetu akawa ametokea na akamwaga Amara, akasema sasa sikiza babe, natoka mara moja, ndarejea sio muda mrefu. Akaambia sawa. He? Zara akawa ameshangaa mnaitana baby? Akasema mambo yameanza kuwa tu hivyo hivyo. Akasema aisee, mmeanza kuishi vizuri, mmeanza kupendana. Akasema hamna chochote, mambo ni mengi sana hapa ndani, wewe huwezi kuelewa tu.
Basi unaambiwa mambo akawa yanaendelea hivyo, wanapiga zao story siku ya leo hapo, na baadaye hii ni siku nyingine unaambiwa akawa amekuja hapo Zara pamoja na boyfriend wake ambaye boyfriend wake pia ni rafiki wa Jason, na wakawa wanapiga story hapo, na Zara akasema kwamba hivi unafahamu kwamba Tanya alikuwa na fake na mimba, kumbe alikuwa anataka kukupiga wewe pesa. Hivi unajua hivyo? Jason akasema kweli? Akasema ndio, ile sio mimba original. Wewe sikiliza, mpigie simu afu jifanye kama vile umekubali hiyo mimba afu tujue. Mwambie unataka kupima uhakikishe ni ya kwako. Basi unaambia kweli jamaa yetu Jason amepiga simu na akampigia Tanya akamwambia, "Oya, nataka nikahakikishe kama hiyo mimba ni ya kwangu ili niweze kuilea." Tanya akasema, "Ah, haina haja ya kwenda kupima kwa sababu mimi ninachohitaji ni wewe uhudumie tu. Alafu tayari wewe umeshaoa, kwa hiyo wewe nitumie tu pesa za matumizi. Umeona mimi nitalea mwenyewe hii mimba." Jamaa akasema hivi unajua kwamba Tanya mimi naelewa hiyo mimba hakuna kitu kwenye tumbo lako, umeweka mambo ya kuact kama una mimba. Basi Tanya akakata simu, wakaanza kucheka kinoma. Umeona, akasema kwamba jamani muishi kwa amani sasa. Amara umesikia? Ni wanawake tu wanajaribu kutaka utajiri wa Jason lakini hamna chochote. Umeelewa binti? Basi wakawa wameenda zao jikoni wanapika. Jamaa yetu huku pia akasema kwamba oya, kwani uko serious sasa hivi na huyu mwanamke umeachana na Tanya? Akasema achana mambo ya Tanya bwana. Huku unaambiwa Zara akaanza kumuuliza sasa Amara anamwambia kwamba vipi umeanza kumpenda Jason? Akasema sijui lakini naona kama vile naanza kumpenda. Akasema yeye usinidanganye, umeshaanza kumpenda bwana, mimi nakuona. Umeona? So akaanza kutaniana. Sasa huku upande wa pili jamaa yetu na rafiki yake na Jason anasema kwamba hivi si ulisema mwanamke akishazaa tu unambwaga au umeshabadilisha ratiba zako? Sasa wakati anaongea mambo kumbe Amara akawa amesikia. Akasema ha, kwa hiyo plan yenu ndio hiyo. Kwa hiyo ulitaka uzae na mimi alafu unibwage, si ndio? Unitelekeze. Kwa hapo unanidanganya, si ndio? Jamaa yetu akasema hapana, usiseme hivyo. Akasema aisee, sikujua hicho kitu kama ndio ulikuwa una plan na mimi hivyo. Mimi najidanganya hapa nimeanza kupenda kumbe unaniambia hivyo. Jamaa akasema wewe bwana, wewe mwenyewe ndio umeyataka mambo. Babako asingepokea pesa kutokea kwa wazazi wangu, mimi nisingekuoa wewe. He? Akasema pesa? Mbona sielewi unaongea kitu gani? Basi unaambiwa Amara akawa amejua kwamba babake kumbe ni kama alimuuza hivi. Alichukua pesa kutokea kwa babake na Jason, ya kwamba Jason hawezi kupata mwanamke sahihi. Kwa hiyo ni bora akae na Amara ambaye amelelewa vizuri ili aweze kumtreat vizuri Jason na awe mwanaume wa nguvu. Basi unaambiwa moja kwa moja Amara amerejea nyumbani na akamuita baba. Baba, baba, kwa hiyo wewe, kwa baba wewe umeniuza, si ndio? Ulichukua pesa kwa ajili ya mimi niweze kuishi na kuolewa na Jason, si ndio baba? Wewe unaweza kumuuza binti yako hivyo kweli? Basi mzee akawa amejisikia vibaya na akaanza kumuelezea kwamba babake na Jason alimwambia kwamba mimi najua kijana wangu ana tabia mbaya, amelelewa vibaya. Sasa kutokana na malezi mazuri ambayo umempatia binti yako, mimi naamini hawa watu wakiishi pamoja wataweza kutengeneza bondi nzuri na kila mmoja atajifunza kutokea kwa mwenzie. Kwa hiyo nakuomba. Babake na Amara akasema kwamba unafahamu kabisa kijana wako hafai kabisa kukaa na binti wa mtu. Kwa hiyo mimi naona ni ngumu sana kuweza kuishi na binti yangu. Basi babake na Jason akasema kwamba nitatoa pesa, nitakupa pesa kwa ajili ya uweze kukubaliana na hichi kitu. Najua una madeni, najua mke wako anaumwa. Kwa hiyo hii pesa itakusaidia, lakini pia utatoa ruhusa. Basi unaambiwa kwa kishawishi hichi babake na Amara akawa amekubali. Kwa hiyo alichukua pesa kwa ajili ya kuweza kumpeleka Amara kwa kina Jason na kuweza kupitisha hiyo ndoa. Basi unaambiwa baadaye Amara amerejea kwa Jason huku na Jason akamwambia kwamba sikiliza Amara, usichukie. Amara akasema ase hapana. Nimekubali kwamba sawa ndazaa, alafu baada ya hapo kila mtu atafanya maisha yake, haina noma. Umeona? Basi jamaa akawa amekaa na Amara hapo na akamwambia kwamba nisikilize vizuri. Ghafla Amara tumbo likaanza kumuuma. Basi moja kwa moja jamaa akampeleka hospitali. Daktari akamwambia kwamba haina shida, hana shida yoyote na ni mshtuko tu kidogo, mtoto wako yuko salama na yeye yuko salama. Kwa hiyo kaeni tu vizuri nyumbani. Basi unaambiwa amerejea nyumbani na akaanza kumwambia Amara kwamba sikiliza Amara, kweli babangu aliweza kama kukununua wewe kutoka kwa babako, lakini sikiliza, mimi ni upendo umeshaanza kuniingia na nitakuwa muongo nikisema kwamba sikupendi. Umeona? Tayari nimeshatengeneza bondi na wewe, kwa hiyo naomba uweze kukubali kuwa na mimi kama mimi, achana mambo ya wazazi. Umeona? Basi Amara baada ya kusikia hivyo ni kama akaanza kumkubali mshikaji. Basi unaambiwa jamaa yetu akabadilisha maisha. Leo anamletea zawadi Amara na wanaishi vizuri sana kwa upendo hapa, na leo kamletea pete unaambiwa. Akamwambia Amara, sikiliza, nilikwambia mwanzo ilikuwa ni kwa sababu ya wazazi wetu, lakini sasa hivi nataka nifanye kwa ajili yangu. Kwa hiyo unaweza ukawa mke wangu, lakini pia kuwa mama wa watoto wangu. Basi unaambiwa Amara mpaka taka kulia hapo, unaambiwa akamkumbatia mshikaji akamwambia niko tayari. Basi kweli wakawa wameanzisha familia na miaka imepita, Amara amejifungua akawa na mtoto mkubwa tu, lakini pia akawa na mimba nyingine. So tunaona kwamba jamaa yetu tayari ameshaanzisha maisha na Amara na wakawa wanaishi vizuri kama familia na kama mke pamoja na mume. So movie yetu ikawa imeishia hapa by the way, kwa sababu familia ilianzishwa na upendo ukaendelea. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Swahili CK, thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe. Bye bye.